Wamejitoa uhai ama kuuawa na maafisa wenzao chini ya mwaka huu. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la IMLU iliyosema kuwa ongezeko la visa hivyo vinachangiwa na msongo wa mawazo miongoni mwa polisi. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na ripoti zilizotolewa na tume ya Independent Medical Legal Unit IMLU, imesema kuwa maafisa 20 wa polisi aidha wamejitoa uhai au kuuawa na maafisa wenzao. IMLU imesema kuwa maafisa wa polisi hupokea ripoti za aina yoyote kutoka kwa wanajamii wakiwa katika shughuli zao za utendakazi. Hivyo maafisa hawa ni rahisi kupatwa na msongo wa mawazo ambao husababisha ongezeko la visa hivyo. Kisa cha hivi majuzi ni kile cha afisa wa polisi Caroline Kangogo, afisa aliyempiga mwenzake risasi na kutoweka, ambapo baadaye alisemekana kujiegemezea mtutu wa bastola na kujifiatulia risasi kichwani huko nyumbani kwao Tiaty. Kati ya visa vingine vya maafisa wa polisi waliouawa na wenzao ama kujiua ni kisa cha Koplo Jonathan Korir Lepkemoi, afisa wa upelelezi aliyejiua mnamo Januari tarehe 20 mwaka huu kwa kujikata koo kwa kisu ndani ya nyumba yake katika eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi. Afisa Korir mwenye umri wa miaka 42 anasemekana kuwa na historia ya ugonjwa wa kiakili na alikuwa ameruhusiwa kutoka katika hospitali ya Chiromo Lane miezi 4 kabla ya kujiua. Kisa kingine ni cha Constable Paul Kuria Kinyanjui, afisa wa GSU aliyejiua kwa kujifiatulia risasi mnamo mwezi Machi mwaka huu huko Trans Nzoia baada ya kuwajeruhi wenzake wawili kambini. Kwa muda wa wiki moja baadaye, mnamo mwezi Machi tarehe 16, data zinaonyesha kuwa constable mwingine wa askari wa utawala Julius Ndachi aliripotiwa kujipiga risasi mdomoni baada ya kuua wenzake Inspekta Mkuu Nikana Odhiambo aliyekuwa kamanda na Sajini Amani Ali katika kambi yao huko Nyamira. Wiki mbili tena baadaye, mnamo Aprili tarehe 5, ripoti ziliibuka kutoka gereza la Naivasha kwamba afisa alimpiga bosi wake pamoja na askari mwenzake risasi baada ya kuwa na malumbano. Kisa kingine ni kile cha PC Anson Wakise ambaye alimuua mkewe Pauline Wakasa kwa kumpiga risasi mara nne na kujigeuzia bunduki na kujipiga risasi. Wekise alikuwa afisa wa GSU ambaye alifanya kazi ya kutoa ulinzi kwa VIP ambaye pia alihusishwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Visa vingine pia viliripotiwa tangu wakati huo hadi kufikia sasa. IMLU inasema kwamba kuna umuhimu wa kuweka umakini mkubwa kwa jinsi ya kutoa ushauri kwa maafisa wa polisi, ikizingatiwa kuwa maafisa hao hupokea ripoti nyingi kuhusu kesi mbalimbali kutoka kwa wanajamii ambazo zinaweza kuwaathiri. Zaidi, IMLU ilisema kuwa imeweka mikakati kadhaa ili kuhakikisha kuwa mazingira ya utendakazi wa maafisa wa polisi inaboreshwa. Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.